Baada ya wazazi wetu wote wawili, yani baba na mama, kututelekeza mimi na kaka yangu. Nakumbuka nilikuwa nina umri wa miaka 10 hivi, kipindi ambacho wazazi walitukimbia. Kwa upande wa kaka yangu alikuwa na umri wa miaka 15 tu, kwani kumbukumbu zangu za haraka mama na baba walitutelekeza majira ya usiku, tena kwenye nyumba ya kupanga ambayo tulikuwa tumepanga chumba na sebule, huku mimi na kaka yangu tulikuwa tunalala sebuleni. Kama kawaida, tuliamka asubuhi sana kwa ajili ya kwenda shuleni, kwani kaka yangu alikuwa akisoma kidato cha kwanza na mimi nilikuwa darasa la 4. Tulijiandaa na kuogongea wazazi mlango kwa ajili ya kupata kipolo au hata 200 200 za shule, maana maisha nyumbani yalikuwa magumu sana. Tuligonga mlango kwa muda mrefu sana, lakini hakukuwa na matumaini kabisa ya kufunguliwa mlango au kuitikiwa. Mama analalaje kama amekufa hivi? Nishazoea baba huwa hasikii kwa ajili ya mipombe yake, lakini mama pia huwa hasikii. Aliniuliza kaka yangu huku akiniangalia usoni akionyesha kuwa na wasiwasi sana. Au mama na yeye amelewa? Nilimuuliza na akili zangu za kijinga. Kaka aliona kama muda unaenda tu. Alichoamua ni kusukuma mlango, na ndipo tulipojua kuwa wazazi hawapo chumbani kwao. Asubuhi yote hii wameenda wapi? Lakini pia mama hata hajatuaga kama ameenda shambani kule. Kaka alijiuliza kwa sauti. Alinishika mkono na moja kwa moja tukaenda mashambani ambapo mama mara nyingi alikuwa akifanya vibarua vya kilimo cha mboga mboga. Tuliweza kuulizia kwa watu ambao walikuwa wakifanya kazi na mama, lakini kila mtu alisema kuwa hakumuona. Kwa kuwa muda ulikuwa ukikimbia sana, kaka yangu aliamua tu tuwai shuleni huku akiniambia tukirudi tutamkuta mama ameshapika. Kwa kipindi hiko walai sikuwa napenda shule, yani mimi kupenda shule nilikuwa napenda kipindi cha chekechea tu, ambacho ukienda shuleni mnakunywa na uji, ila huku primary da niliona ni mateso tu, hakuna uji, kwani ni kujinunulia vikacholi, sijui sambusa, mpaka uwe na hela sasa. Kawaida ya kaka yangu huwa ananifikisha shuleni kwanza, ndipo naye hushika njia ya kwenda shuleni kwao. Majira ya jioni, kama kawaida huwa nabaki shule huku nikimsubiri kaka aje anifate, kwani ndio utaratibu ambao alipewa na mama. Majira ya jioni tulirudi nyumbani, lakini kama ambavyo nyumba ndivyo tuliikuta hivyo hivyo. Ni wazi kuwa mama na baba hawakuwa wamerudi. Kwa wakati huo njaa yangu iliongezeka zaidi na kujikuta nikitetemeka sana, yani mtu siku nzima usile kweli. Kaka yangu alikimbia chapu na kwenda dukani kwa Mangi, huku akitumia jina la mama na kukopa chakula. Aliweza kupika na tukala. Siku hiyo wazazi hawakurudi kabisa. Nilibaki mimi na kaka yangu, ndiyo ilikuwa ni mwisho wa kuonana na wazazi wetu. Tulikaa wiki mbili nyumbani pasi na kuwaona wazazi. Mambo yalikuwa magumu sana. Kila duka tukawa tunadaiwa. Ikafika kipindi cha kulala na njaa na kuamka na njaa. Haikuishia hapo tu, baba mwenye nyumba alitufukuza, kwani alikuwa akitudai pesa nyingi sana ya kodi, lakini pia kufidia miezi ambayo tulikaa bule, akachukua vitu vyetu vya ndani vyote. Kwa mara ya kwanza mimi na kaka yangu tukaingia mtaani walai. Nilihisi kuchanganyikiwa, maana mimi nishazoea kujidekeza dekeza tu. Siku ya kwanza mtaani ilikuwa ngumu sana, vile jua la daa ni kali sana. Uwi, niliona shida kuzulula mtaani na kuombaomba tu. Kaka, nimechoka sana na njaa inaniuma, nilimwambia kaka yangu ambaye aliitwa Nasli. Naya, nitakuwasha mbao moja hiyo matata, hautaamini. Tangu muda ule nakwambia tulia, naona unanipigia kelele. Nitakuacha mtaani mwenyewe, endelea kunipigia kelele. He, kaka yangu alichoka sana, maana sio kwa usumbufu ule. Muda wote ni mimi mtu wa kulalamika tu. Sawa, nilikuwa ni mdogo, lakini nilizidi sasa. Lakini nilitaka kuongeza neno, ila we kaka yangu ana jicho lake moja hilo. Akikutazama lazima ufyatue mdomo na uache kujiongeresha.
Tulizungumza siku nzima mimi na kaka yangu. Siku hiyo walai nilichoka sana, na majira ya jioni ndipo tulifanikiwa kupata mkate ule wa lesi ambao madukani unapatikana kwa shilingi 1000. Tulifanikiwa kula na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Kaka yangu aliogopa sana kunilaza kwenye mitaa ambayo hatufahamu, hivyo tulirudi kwenye nyumba ambayo tulifukuzwa na kulala kwenye kibaraza cha nje. Miezi miwili ilipita huku mimi na kaka yangu tukizoea maisha yetu ya mtaani, ingawa yalikuwa ya shida sana, lakini kaka yangu alihakikisha kuwa na kuwa ni mtu mwenye furaha. Kaka yangu aligoma kabisa kujiunga na wale watoto ambao tuliwakuta mtaani, akidai kuwa ajui tabia zao na atabaki kabisa kuwa karibu nao na hataki kabisa kuwa karibu nao. Siku hiyo tukiwa tunazulula huku na kule, gari zuri ilipaki mbele yetu na ilisimama. Mwanamama ambaye kwa mwonekano utasema kabisa pesa ipo. Hello watoto, hamjambo? Alitusalimia mama huyo. Hatujambo, shikamoo, alijibu kaka yangu huku akinishika mkono wangu kwa nguvu kabisa. Naweza kuwasaidia chochote kitu? Mama huyo alituuliza. Ndiyo, mimi nina njaa inaniuma sana. Mie tena mpenda kula, nikawa wa kwanza kujibu wakati salamu sikuitikia. Msikilizaji, mama yule akatoa chakula ambacho kilikuwa kimehifadhiwa vizuri kabisa na kutugawia. Uwaga mpo hapa kila siku? Mama huyo alituuliza. Ndiyo, sana sana ni usiku, kwani tunalala pale, nilijibu huku nikimuoneshea sehemu tunayolala. Muda wote huo kaka yangu alikuwa kimya sana, yani hakuzungumza kitu chochote. Sawa, muwe na siku njema, mama huyo alituaga na kuondoka. Tangu tuingie ndani siku hiyo, tulikula chakula kizuri kwa kweli. Yani yule mama alitugawia wali, samaki mkubwa kabisa, tena amenona hatari. Yule mama ana roho nzuri kaka, ndiyo ametupa chakula kizuri hivi, nilimwambia kaka yangu. Ya, alijibu kaka kwa ufupi, kisha akaendelea kula. Siku ziliendelea kusonga mbele. Yule mama ndiyo akawa mkombozi wetu. Hakuacha kututembelea kila alipopata muda. Alihakikisha anakuja kutuona na kutuletea chakula. Miezi kadhaa ilipita, sijui yule mama alikuwa akifuatilia kitu gani, lakini alikuja mtaani na kutuchukua huku akidai kuwa amepewa kibali cha kutulea, huku akisema kuwa tumuite mama. Kwa mara ya kwanza mimi na kaka yangu tukaingia kwenye nyumba kubwa ya kuvutia sana. Mama, mbona kama tunachafua? Alizungumza kaka yangu, maana aliogopa hata kukanyaga sakafu ya huyo mama. Ah, Nasiri bwana, acha vituko vyako. Ingieni ndani wanangu, alizungumza mama yangu huyo akiwa na tabasamu pana kabisa usoni mwake. Mjisikie mko nyumbani, sawa? Alizungumza mama huyo huku akiendelea kutufanya tuwe na amani kabisa. Dada, mama huyo aliniita hivyo, na muda mfupi alikuja msichana fulani hivi ambaye kwetu alikuwa ni mkubwa sana, hivyo mimi na kaka tukamsalimia kwa pamoja. Felista, hawa ndio watoto wangu niliokuambia watakuja. Naomba uwaoneshe vyumba vyao, lakini pia waoge na wapate chakula kwanza, alizungumza mama huku akitukabidhisha kwa mama huyo. Tulichukuliwa. Mimi nilipelekwa kwenye chumba ambacho niliambiwa ni cha kwangu, lakini pia kaka yangu alichukuliwa na kupelekwa kwenye chumba ambacho aliambiwa ni cha kwake. Baada ya kutokuoga kwa muda mrefu, siku hiyo nilipata wasaa kabisa wa kuoga tena kwa sabuni nzuri na ya kunukia sana. Lakini pia niliandaliwa mavazi, gauni nzuri kabisa, mwenyewe nikawa najiona kama Kasindelela, yani nilikuwa natamani kila mtu anione. Tulimaliza kujiandaa, na kwa kuwa meza ya chakula ilikuwa tayari, tukaalikwa mezani tukaungana na mama huyo kupata chakula. Nasiri na Naya, ninyi ni watoto wangu kuanzia sasa. Mtakuwa mkiishi hapa na vile ndivyo vyumba vyenu. Unajua kwa nini nimewapenda sana? Unajua kwa nini nimewapenda sana? Mnavyoniona hapa, sina tena uwezo wa kupata mtoto na sina mtoto hata mmoja, alizungumza mama huyo kwa huzuni tukiwa kwenye meza ya chakula. Hauna mtoto hata mmoja? Kaka yangu alimuuliza yule mama. Ya, nilikuwa nao wawili kama ninyi, lakini walifariki kwenye ajali mbaya sana, ambapo mimi ndo nilipona, Lakini watoto wangu na baba yao hawakuweza kupona kabisa, alijibu mama huyo akionyesha kuwa imara sana, maana akulia kwa sauti. Pole sana mama, alijibu kaka Nasri, kisha akamsogelea yule mama na kumkumbatia. Majira ya jioni kuna wasichana wawili wakubwa wakiwa wamevalia sare za shule waliweza kurudi hapo, na mimi na kaka yangu tulibaki kushangaa, kwani mama yule alisema kuwa hana watoto. Wasichana wale walionekana kuwa na dharau sana, maana walitukuta tukiwa tumekaa sebuleni, walituangalia kwa macho ya dharau. Mmoja akasogelea TV na kuzima. Jamani ndo nini? Jamani ndo nini? Nililalamika, lakini kaka akaniziba mdomo. Wasichana wale walituangalia kwa muda kisha wakaanza kuita, "Mama, we mama." Waliita kwa sauti ya juu sana, na muda huo huo akaja yule mama ambaye alitutoa mtaani. Mkirudi shule nyumba nzima inajua kama mmerudi, kelele za nini? Alifoka yule mama. Hawa ni wakina nani? Aliuliza mmoja kati ya wasichana hao. Nafikiri mngeenda kuoga na kupata chakula kwanza, alijibu mama yetu wa hiari. Mama, wamezima TV. Mie tena nikaanza kuwasemea. Mama yule aliwaangalia wale wasichana na kwa hasira kisha akatuwashia TV. Nasri, njoo chumbani kwangu, alizungumza mama huku akiondoka. Na mimi je? Nikauliza. Njoo. Basi mimi na kaka yangu tukashika njia na kuwahi chumbani kwa yule mama. Nilitaka kusahau kitu. Hao ni watoto wa mume wangu wa sasa hivi. Pale kuna Tina na mwingine Lina, ni wakorofi mno. Na baba yao mtamuona maana yupo bize kazini. Mama yule alituambia, na hapo ndio tukaelewa kuwa wale ni wakina nani. Hawataleta shida kweli? Nasri alimuuliza. Hao shida ni kila siku. Kikubwa ninyi ni kuishi nao kwa akili. Hawa watoto hawajawahi kunifanya nijisikie kuwa mimi ni mama yao, alizungumza mama yetu wa hiari. Pole sana mama, sisi watoto wako tutakupatia furaha, alijibu kaka, kisha tukarudi sebleni. Majira ya jioni ulifanyika utambulisho kwa kila mtu na kila mtu alipokea kwa furaha sana. Kwa upande wangu wa kitoto niliona kila kitu kipo sawa, ila kaka yangu aliona kabisa hapa hakuna amani hata kidogo. Msikilizaji, siku iliyofuata ilikuwa ni wikendi. Wasichana wale hawakuwa wakienda shule, hivyo walibaki nyumbani. Kwa upande wa kaka alikuwa mchapakazi sana. Aliamka asubuhi mno na kuanza kumsaidia dada wa kazi kazi za ndani. Mama na baba yetu ambao walitutelekeza walimfunza kaka vizuri sana. Walimweleza kuwa hakuna kazi ya kiume wala ya kike, yani kazi ni kazi tu. Basi bwana, kaka yangu alifanya kila aina ya kazi na mama yetu aliweza kuona hilo na kufanya atupende zaidi, ingawa mimi sikuwa nikifanya chochote. Felista, hivyo kina Lina wamelala tu? Mama aliuliza. Wamechoka sana, ni muda wao wa kupumzika. Watoto wiki nzima wanaamka asubuhi na kuingia masomoni, alijibu baba. Ni wazi alikuwa akiwadekeza sana mabinti zake. Lakini wao ni watoto wa kike mume wangu, lazima tuandae, ukizingatia ni mabinti wakubwa kabisa. Nahitaji chai kama iko tayari. Baba alibadili mada, akutaka kabisa malumbano juu ya watoto wake. Mama alitikisa kichwa kisha akaenda kumwandalia chai mumewe. Maisha kwenye nyumba hiyo yalikuwa magumu sana kutokana na kuchukiwa na mabinti wale wawili na baba yao. Tena ukitaka kuona nyumba ikiwaka moto, yule mama asafiri kikazi, ndio utajua hujui. Ilifika kipindi kaka yangu alianza kukata tamaa na kutamani kurudi mtaani. Lakini pia kwa kuwa alikuwa anapenda sana kusoma na ukizingatia tulipelekwa shule za kulipia, kaka alijipa moyo kuwa yataisha. Miaka miwili ilipita huku kaka yangu ameshakuwa mkaka mkubwa kabisa, sauti nzito, kifua kama choo na ule urefu ndio usiseme kabisa. Kwa upande wangu ndo kama usichana mdogo ulikuwa ukianza. Nilikuwa mrefu lakini pia mnene, si unajua vile wasichana tunakuwa sana. Kipindi chote hicho kaka yangu hakuacha kunilinda.
Alihakikisha kuwa na kuwa sawa muda wote. Alihakikisha anafanya na kuwa na furaha. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tumerudi kutoka shuleni. Niliingia chumbani kwangu kwa ajili ya kubadili mavazi ya shule. Nilishtuka sana kumkuta dada Lina akiwa chumbani kwangu. Ehe, mbona upo huku? Nilimuuliza, maana nilijaliwa mdomo yani. Naongea kama nimemeza memory. Nimekuletea nguo zangu ufue, maana nimeangalia mavazi yangu ya chuo yote ni machafu, alizungumza mdada huyo. Sawa, ukiachana na kuongea sana, lakini pia niliwaogopa mno wadada hao. Alicheka kisha akatoka nje ya chumba changu. Nilibadili nguo za shule kisha nikatoka nje kwa ajili ya kwenda kufua. Nipe hizo nguo na ukale, alizungumza kaka yangu akitaka kunisaidia kufua. Ah, kuna nguo za dada Lina. Unakumbuka baba alisema usionagusa watoto wake wala vifaa vyao? Nilimwambia kaka. Nguo zao unaenda nazo wapi sasa? Ameniambia nifue. E bwana kaka yangu hasira zake za shortcut wala hakutaka kulemba. Akachukua zile nguo moja kwa moja akamfata Lina ambaye alikuwa bize na simu yake akijisnapu. Kazi kujisnapu tu, kufua a. Alizungumza kakangu akimrushia Lina nguo zake. Are you mad? Lina alimuuliza kaka. Siku ukikosa mikono hata mimi nitakufulia, ila sio kitu rahisi. Unataka ufuliwe tena na Naya, huoni aibu? Lina, tumeshawekeana mipaka, lakini unaona unataka kuvuka sasa. Kaka alifoka. Tangu umepata hiyo sauti yako nzito, unaona kama tunalingana hivi. Kichaa kinakusumbua wewe, alijibu kaka na kuondoka. Kaka alichukua nguo zangu za shule pamoja na zake akaenda kufua. Majira ya usiku baba na mama walirudi nyumbani. Kwa kuwa ni nyumba yenye drama, kwa hiyo wazazi wanarudi wanatarajia kukutana na drama muda wote. Mama, leo Nasri amenipiga, alizungumza Lina akiwa anajua kabisa kama anadanganya. Na siku nikikupiga nina uhakika watakukuta hospitali, alijibu kaka Nasri ambaye hakuwa mwoga hata kidogo. Kwa hiyo umempiga dada yako, si ndio? Baba alimuuliza kaka Nasri kwa hasira. Ah baby, unaongeaje na watoto kwa hali kama hii eh? Ni muda wa kuwauliza nini kimetokea na sio kuwafokea kama hivi, alizungumza mama kwa upole. Humu ndani sasa hivi kumekuwa na upendeleo sana. Ndani ya miaka hii miwili naona kabisa furaha ya familia yangu imepotea. Baba alifoka na kunifanya mimi na kaka yangu tujisikie vibaya. Kaka yangu kwa kipindi hiki hasira yake ilikuwa ipimike kwa kweli. Aliinuka kwa hasira na kuondoka zake. Hakutaka kabisa kusikiliza maneno ya baba. Majira ya usiku nikiwa chumbani kwa kaka yangu, ambapo tulikuwa tunapenda sana kushindana kucheza game pale tu tunapomalizaga kujisomea. Tukiwa bize wenyewe, mama alikuja na kutaka kuzungumza na sisi. Nasri na Naya, najua mambo yamekuwa magumu sana kwa upande wenu, lakini hiyo isiwafanye mkanadili mienendo yenu ya kuwa nyinyi vijana wazuri sana, tena wenye adabu na heshima zenu, alizungumza mama. Mama, nachoka. Mimi kama mtoto wa kiume nashindwa kuvumilia chuki na dharau za wazi. Mama, ni miaka miwili sasa tangu tuje kuishi hapa ndani. Kwa nini wengine wanashindwa kutuheshimu na kutupokea? Katika maisha yangu bora mtu aninyanyase vya kutosha, ila kitu ambacho siwezi kuvumilia ni dharau. Dharau ndo kitu ambacho kinaweza kunifanya nikapigana na dunia nzima. We, kaka yangu alichafukwa sana. Basi, basi baba tulia mwanangu, tulia baba. Mama alianza kumtuliza kaka yangu Nasri ambaye hasira ilipanda zaidi. Hapo kakangu akaanguka kilio. Ni wazi kuwa alikuwa na kitu moyoni mwake kilichokuwa kinamfanya anaumia sana. Basi baba, basi Nasri, niangalie mimi mama yako, niangalie basi. Mama alihisi kuchanganyikiwa, maana hakuwahi kumwona kaka Nasri akiwa analia kama vile. Mwanzo ni wazazi wetu wenyewe wametuchukia mpaka wameamua kututoroka. Leo hii napata msaada lakini nazaulika kama hivi. Kwani sisi hatustahili amani? Alilalamika kaka Nasri. Niliweza kuelewa maumivu yake kwa kweli, na mimi nikaanza kulia. Yaani kitendo cha kuongea kuhusu wazazi tu, da, niliumia sana. Ninyi ndo watoto wangu sawa? Nitahakikisha mnapata maisha bora na mazuri.
Nawapenda sana watoto wangu, alizungumza mama, kisha akatukumbatia na kututakia usiku mwema. Asubuhi na mapema tulijiandaa na kwa ajili ya kwenda shule, kwani gari ya shule huwa inawahi kuja. Gari ilikuja, sote tukaenda shule. Mimi na kaka yangu tulisoma shule moja, kwani shule yetu ilikuwa ni ya primary sekondari. Msikilizaji, hatimaye miaka ilikatika. Kaka yangu aliweza kumaliza kidato cha 4, alipata ufaulu wa hali ya juu sana. Kwa kipindi hicho kaka yangu alikataa kabisa kwenda shule kusoma. Tena zaidi alichagua kwenda kusomea masuala ya umeme na mama akamkubalia. Kwa kipindi hiko chuki kati yetu na Lina ilipungua, ni kama walianza kukubali kuwa sisi ni ndugu zao. Familia ilianza kuwa na amani sana. Ilifika hatua natoka auti na kina Lina, na kaka hakukuwa na wasiwasi tena juu yangu. Aliona kuwa niko salama na alinifundisha mengi sana. Kaka yangu aliweza kumaliza elimu yake ya umeme. Kama kawaida tukamfanyia sherehe kidogo. Mama yetu wa kujitolea alikuwa akijivunia sana na kaka yetu, na alikuwa akimuita mubaba wangu, maana kaka alikuwa mrefu mno, akitembea na mama unaweza kucheka sana. Ikiwa ni siku ya Ijumaa, nimerudi zangu shule nimechoka na njaa kama yote hivi. Nilishangaa kukuta watu wengi sana nyumbani, wengine walikuwa wakilia mno. Kwanza niliogopa sana, niliangalia huku na kule nikiangalia kaka yangu, lakini sikuweza kumuona. Wasiwasi ulizidi kunitawala na haya mimi. Nikiwa nimesimama na shangaa shangaa, nilishangaa kumuona kaka Nasri akishushwa kwenye gari akiwa na damu mwili mzima, lakini pia alitembea kwa kushindwa huku na huku. Haraka nikamkimbilia kaka yangu nikiwa na wasiwasi. Kaka, umefanya nini? Nilimuuliza huku nikiendelea kumshika huku na huku na nisiweze kuona jeraha lolote kwenye mwili wake. Noya, Noya, muache kwanza, hayuko sawa, alizungumza mmoja kati ya wababa ambao walimshika kaka. Kwa kweli nilishindwa kuwaelewa, yani huku maturubai na watu walikuwa wengi sana. Mara kaka yangu ametapakaa damu mwili mzima, alafu wananiambia hayuko sawa, maana yake nini sasa? Nikiwa bado nipo kwenye sintofahamu, alikuja dada Lina na kunikumbatia huku akilia na kusema kuwa tumempoteza mama, yani mama amefariki. Msikilizaji, naya mimi nilihisi kuchanganyikiwa, yani mama anakufa kufaje ghafla hivi? Niambie, unanitania au? Nilimwambia Lina ambaye alikuwa akilia pia. Mama ameshindwa hata kutuambia kwa elini wanangu, Lina alizungumza kwa uchungu huku akilia. Dah, niliona ni kama dunia inatuelemea mimi na kaka yangu. Niliishiwa nguvu, nilishindwa kulia, nilishindwa hata kupiga kelele, nilibaki nikiwa nimeganda huku nikitetemeka tu. Yaani kwa wakati huo nilikuwa hata sijui nawaza nini. Nilikuwa nikiangalia mbele tu muda wote huo. Mtu anaweza akaja mbele yangu na nisimuone. Niliwaza hali ya kaka yangu, maana mama na kaka hakuna kitu nawaambia. Walikuwa marafiki wa karibu sana. Muda wote mama hakuacha kusema anampenda mno Nasri ambaye ana moyo mzuri sana. Tukiachana na kila kitu, yani mtu huwezi ukaishi na kaka Nasri halafu ukamchukia tu ovyo ovyo. Yani kaka Nasri ni kipenzi cha watu wote. Walikuja watu wazima kunisaidia kunipeleka chumbani kwangu na kunibadili mavazi, kwani nilikuwa nimevalia mavazi yangu ya sekondari. Mama, niliita kwa uchungu nikiwa nimekaa tu kitandani, macho yangu yanaangalia tu mbele. Mama huyu alinifanya nione kuwa nimepata mama. Alinipenda kuliko maelezo. Alinifundisha kila kitu. Sasa kwa nini leo anaondoka ikiwa bado namuhitaji? Na haya, tulia basi sawa. Kwa leo wewe ndo unatakiwa uwe na nguvu zaidi. Kaka yako Nasri hana nguvu hata kidogo, alizungumza rafiki wa mama ambaye alijua ni kiasi gani tulimpenda mama yetu huyo ambaye aliamua kutulea. Anti, hebu niambie mama yangu amekufaje? Asubuhi amenipeleka shule, baada ya skulu basi kuniacha. Lakini pia alisema nikirudi tutakata keki siku yangu ya kuzaliwa. Nilizungumza kwa maumivu makali. Kwa hiyo ile keki ilikuwa ni yako?
Rafiki wa mama aliniuliza, keki gani? Nilimuuliza huku nikijaribu kusafisha macho yangu yaliyopatwa na ukungu wa machozi. Keki ilikutwa ndani ya gari ikiwa imeharibika mno kutokana na ajali. Hapo sasa ndo akili ikanikaa sawa kujua kuwa ajali ndio imemwondosha mama yangu kwenye uso wa dunia. Bora angeumwa na haya mimi ningemuuguza. Yaani kwa nini aondoke anti? Mama hakustahili, si ndio? Mimi nabaki na nani? Na nani ataniita mimi Mzuanda? Nani atamuita kaka yangu Maimu babaye? Nani atamwambia kaka yangu tena amtunze sana na haya? Nililia kwa uchungu mno, nikiwa naendelea kulia kwa sauti ya hali ya juu na maumivu makali mno. Alikuja kaka Nasiri ambaye alivimba uso mzima kwa ajili ya kulia. Kaka, nilimuita kaka kwa sauti yangu kali kabisa. Na haya kakaangu, aliniita kwa sauti ya uchungu sana kisha akanikumbatia. Usilie na haya wangu, usilie mdogo wangu, alizungumza kakaangu akitaka nitulie huku yeye akiwa analia sana. Kwa hiyo siku yangu kuzaliwa imeamua kuondoka na mama yangu, si ndio? Kaka, kwani sisi tuna mikosi sana? Hata huyu pia ambaye ameamua kutupenda ameondoka na kutuacha wenyewe kaka, si ndio? Nilijikuta nikiongea maneno ya huzuni sana kwa kweli. Siku ya mazishi ya mama ilipofika, siku hiyo ndo nilijua kuwa kifo kipo, ndo niliamini kuwa kufa ni kweli kweli walai tena. Mimi na kaka yangu tulimzika mama yetu ambaye alijitolea kutupenda na kutulea kama watoto wake. Siku hiyo niliona kama ndo namzika mama yangu mzazi na baba yangu mzazi. Nililia mno. Kaka yangu hakuwa akilia hata kidogo, zaidi alikuwa mkimya mno. Muda wote alikuwa akinikumbatia na akiangalia mama anavyopumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Wiki mbili zilipita baada ya mazishi ya mama kuisha, na muda huo mali zote za mama zilionekana kuandikwa jina la baba wa wakina Lina, na mateso yakaanza upya. Ikiwa ni majira ya asubuhi kabisa ndo kwanza nimeamka mwenyewe, nilijiandaa kwa ajili ya kwenda shule na kaka yangu alijiandaa kwa ajili ya kuingia mtaani kwa ajili ya kutafuta kazi. Unaenda wapi Naya? Tina aliniuliza kwa hasira. Dah Tina bana, unaona kabisa niko na sare za shule, unaniuliza naenda wapi? Nilimjibu huku nikicheka kwani niliamini ananitania. Tunazoeana, si ndio? Tina aliniuliza kwa ukali tena. Dah Tina, unasikia honi hata gari hiyo, nachelewa ujue. Nilimwambia. Felista hayupo kwa sasa, ameondolewa na baba asubuhi sana, na mfanyakazi aliyebaki ni wewe. Unaondokaje na nyumba ni chafu? Kwanza niliishiwa nguvu nikabaki ni kushangaa. Leo hii na haya mimi ndo naambiwa kuwa ni mdada wa kazi za ndani, au sijasikia vizuri? Lakini natakiwa kwenda shule, nilimwambia. Hiyo ada utalipiwa na nani? Acha ujinga na ukabadili mavazi yako uingie kazini, alizungumza baba ambaye aliambiwa atulee sisi kama ambavyo mama alikuwa akitulea. Niliishiwa nguvu na ukizingatia wakati huo kaka alikuwa ameshaondoka. Da, sikuwa na amani zaidi ya kubadili mavazi yangu na kwenda kufanya kazi ambayo niliagizwa. Nilianza kufanya kazi ya usafi, kuandaa kifungua kinywa ambacho hata sikugusa, kwani Lina alivyoona wao wameshiba, alichukua chakula kilichobaki na kwenda kukiweka kwenye chombo cha kuhifadhia taka. Da, Lina, unajua mimi sijala ujue, nilimwambia. Una kichaa wewe, ulileta pesa ya kula hadi ule au? Alijibu Lina. Kwa kweli kipindi ambacho mama alikuwepo, Lina ndiyo msichana ambaye alionyesha kutujali sana na kukubali kuwa sisi ndugu zake, lakini ghafla amebadilika sana. Kaka alivyorudi majira ya jioni, niliweza kumsimulia kila kitu, na kwa hasira akamfata Lina chumbani kwake. Kwa wasiwasi nikamfata kaka nikizani kuwa anaweza akampiga Lina na kumuumiza. Kwa hiyo ukaamua kumwaga chakula ili naye asile, si ndio? Kaka yangu alimuuliza Lina kwa upole kabisa. Nasiri, umeanza kunichoka au? Unajua kabisa ni mimi kiasi gani nampenda mdogo wako. Siwezi kumfanyia kitu kama hiko. Lina alijitetea. Muda huo nilisimama mlangoni huku wao wasijue. Na haya hawezi kunidanganya, namjua. Na kwa nini adanganye kuhusu wewe? Nasiri mpenzi wangu, Siwezi kufanya kitu kama hiko, alizungumza Lina. Nikajikuta nikistuka kwa sauti kabisa. Mpenzi? Sauti yangu iliweza kuwashtua na hapo ndo aligundua kuwa nimewasikia. Kwa sauti ya utaratibu kabisa nikamuuliza kaka yangu, kwa hiyo nyie ni wapenzi, yani mnadeti? Naya, naweza kukueleza? Kaka yangu alijibu kwa uoga kabisa. Sikutaka hata kusikiliza. Haraka nikatoka nje. Yaani kaka anawezaje kudeti na mtu kama huyu jamani? Mtu ambaye kitu anachokijua yeye ni ulombaya. Naya, mbona hivyo mdogo wangu? Sawa nilikuficha, lakini mama alikuwa anajua kuhusu hili. Kaka yangu alianza kujieleza baada ya kuja chumbani kwangu. Sijasema kitu lakini, nilijibu. Naweza kukuelewa ukiwa hujapenda kitu. Nisikilize Naya. Lina ni msichana wa tofauti, nisikilize mimi sawa? Sawa. Nilijibu tu juu juu, maana maumivu ambayo nilikuwa nayahisi unaweza kusema kuwa labda nilikuwa namtaka kaka yangu, lakini wala niliamua tu kujifanya kukubali mahusiano yao, lakini moyoni nilikuwa nina kinyongo sana cha kutosha. Kitendo cha kujua kuwa kaka yangu ana mahusiano na Lina, alafu anampenda mno, nilianza kujiona mpweke sana. Muda mwingi nilishinda chumbani kwangu kwa kujifungia mwenyewe tu, na muda mwingine nilikuwa nikikaa kwenye bustani nje kwa ajili ya kupunguza mawazo. Simu yangu ndiyo ikawa rafiki yangu tu. Kuna mtu hana amani kabisa tangu wajue kuwa mimi ni ubavu wa kaka yake, alizungumza Lina ambaye alinifuata kwenye bustani ya nje. Sikumjibu kitu, nilishia kumwangalia tu huku nikishika simu yangu. Naya, unakumbuka kuwa uliwahi kuniambia kaka yako anakupenda kuliko maelezo? Nikasema lazima kaka yako anipende mimi na akusahau. Na niseme tu, katika asilimia ya upendo wa kaka yako kwako kwa sasa imebaki 8% tu. 92% ziko kwangu, alizungumza Lina akinitambia kabisa. Kila laheri Lina, nilimjibu kisha nikaondoka na kumwacha. Muda huo kaka yangu alikuwa ametoka na kuendelea kutafuta shughuli zake za kufanya, kwani asingeweza kukaa tu nyumbani bila kazi yoyote ile. Majira ya jioni nikiwa naandaa chakula, alikuja baba wa kina Lina akawa amesimama pembeni yangu. Hakuishia hapo tu, akanyosha mkono wake na kunishika kiuno na kunifanya nishtuke sana. Baba, nilimuita kwa mshangao huku nikijitoa mikononi mwake. Ah, Naya, mimi naweza kukuzaa binti mrembo kama wewe jamani? Niambie, nikupe nini? Sema chochote kile nitakupa. Msikilizaji, Naya mimi nilianza kujionea maajabu ya dunia. Yaani libaba kama ili jitu zima kabisa, mindevu imezagaa kila kona, linanitaka mimi. Ukiachana na ukubwa, kumbuka alikuwa ni mume wa mama yangu kipenzi. Walai niliona dunia imeisha kweli. Baba, usinisogelee, nitakunguza na haya mafuta ya moto, nilimtisha. Kitendo cha kumtishia ni kama ndo nilimwambia fanya. Haraka akanisogelea na kutaka kuninyanyua juu kwa juu. Nilipiga ukonga mmoja matata sana. Ndani ya dakika moja nilishushwa chini na baba akawa anatokwa na damu puani kutokana na ngumi moja nzito ambayo alipigwa na kaka Nasri. Ukitaka kujua rangi zote za dunia, mguse Naya kwa mara nyingine, alizungumza kaka yangu Nasri kwa hasira sana, kisha akanishika mkono na kunipeleka chumbani kwangu. Hii ameanza lini? Kaka aliniuliza kwa hasira huku akifunga mlango. Kwanza nini? Nilimuuliza kwani sikuwa naelewa alikuwa anauliza kuhusu nini. Habari za kushikana shikana kama hivyo ameanza lini? Naya, niambie ukweli. Huyu mzee Mwanga Uwalaza ameanza lini hii tabia? Msikilizaji, kaka yangu kwa muda huo akawa kama mbogo, yani ananifokea kama mimi ndo mwenye makosa. Ni leo tu ndo nimemwona na hii tabia, nilijibu kwa uoga. Humu ndani nitaua mtu. Alifika Nasri kisha akatoka nje. Alifoka Nasri kisha akatoka nje. Kwa siku hiyo kaka yangu aliamua kuingia jikoni na kwenda kuendelea na mapishi. Hakutaka niendelee tena na kupika kwa wakati huo. Alipomaliza kupika alipakua chakula na kuja kunilisha. Walai nilijisikia amani. Niliona kuwa bado kaka yangu ananipenda sana na ananijali kama mtoto wake, maana mara nyingi amekuwa akiniita Dauta.
na sio Naya kama mwanzo. Siku iliyofuata asubuhi kama kawaida nilijiandaa kwa ajili ya kwenda shuleni, lakini nilikutana na Gubu Lina ambaye alikuwa hataki niende shuleni. Siku hiyo Lina wala hakutaka kupigizana kelele na mimi. Alichofanya ni kuchukua maji na kunimwagia ili tu nisiende shule. Ni nini Lina umefanya hapo? Kaka Nasri aliuliza kwa hasira. Kwanza sote tulishtuka sana, maana kila mtu alikuwa anajua kuwa kaka yangu ameondoka asubuhi asubuhi kama kawaida yake. Baby, sio kama hivyo. Mimi na Naya kuna mchezo tunacheza. Lina alianza kujitetea ujinga tu. Muongo kaka, Lina hataki niende shule, nilijibu. Kwa wakati huo nilishakuwa msichana mkubwa sana, kwani nilikuwa kidato cha 4, ule mwili yani, sikuwa nikionyesha kubishana sana na huyo Lina. Kaka yangu wala hakutaka maelezo mengi, alimsogelea Lina na kumkunja kiblauzi chake. Baby, unaniumiza ujue, alilalamika Lina. Koma kabisa kuniita baby. Lina, nishakwambia yoyote yule ambaye atafanya chochote kibaya kwa mdogo wangu, huyo mtu ni adui yangu milele. Alifoka kaka na kumwachia Lina. Nasri, haya mambo yanazungumzika mpenzi wangu. Koma kabisa, kuanzia leo mimi na wewe ni watu ambao hatujuani, sawa? Naya, naomba paki mizigo yako, tunaondoka kwa hii nyumba, alifoka kaka yangu. Msikilizaji, sawa, nilikuwa sitaki kuteseka. Nilichoshwa sana na matukio ya humo ndani, ila hatua ya kuondoka ilinishtua sana. Niliwaza tunaenda wapi mbwa sisi? Nilitaka kusema kitu, lakini kaka yangu akanituliza tena kwa kunizimba mdomo kwa nguvu kabisa. Mwisho akasema, nimesema paki kila kilicho chako, tunaondoka katika hii nyumba muda huu. Mama yetu hayupo, sidhani kama tutapata upendo ambao tuliustahili. Hawa watu hawakui ndugu zetu, na nina wasiwasi hata ile ajali ya mama haikuwa ya kawaida. Alifoka kaka kisha akaondoka. Sikuwa na budi, nilichofanya ni kwenda kufanya kile ambacho Nasri alitaka nifanye. Niliingia chumbani nikiwa nalia sana. Kwanza kabisa nililia kwa sababu nilikuwa na kumbukumbu nzuri na ile nyumba. Naya, utaondoka kwenye hii nyumba siku ambayo mimi na mama yako nitakukabidhi kwa mume wako mtarajiwa. Siku hiyo ikifika ndo nitaamini kuwa kazi ya malezi juu yako nimeifanya sawa. Nilikumbuka maneno ya mama na kujikuta nikikaa chini kwa kukosa nguvu. Nikiwa nimekaa chini nikijiliza, kaka Nasri alikuja, hakutaka hata kuendelea kushangaa shangaa, akanisaidia kupaki vitu vyangu kisha tukaanza safari ya kuondoka. Nasri, please, usinifanyie hivi, unajua nakupenda sana, alilalamika Lina huku akiwa ameng'ang'ania begi la kaka Nasri. Kwa kuwa kaka alikuwa na nguvu sana, wala hakutaka kubishana, alichofanya ni kutumia nguvu zake na kuchukua begi lake kwa nguvu sana. Alichofanya ni kutumia nguvu zake na kuchukua begi lake kwa nguvu sana kwenye mikono ya Lina. Tulitoka mpaka nje ambako tulikuta taksi ikiwa imepaki. Ni wazi kuwa kaka alishajipanga kutoka humu ndani. Nitakumbuka sana maisha ambayo niliishi hapa na mama, nilizungumza nikiwa napanda kwenye taksi. Safari haikuwa ndefu sana, tulitumia muda kama dakika 45 hivi. Tulifika kwenye nyumba ambayo ilikuwa nzuri tu na kubwa kiasi. Hapa ni kwa nani? Nilimuuliza kaka. Shusha mabegi yako, uache maswali, nilijibiwa kwa kufokewa. Basi mwaya. Na haya mimi niliingiza mabegi yangu ndani. Nyumba ilikuwa nzuri tu na imejitosheleza vitu vyake vya ndani. Na ilikuwa nyumba ambayo ilikuwa na vyumba viwili, sebule na jiko tu. Mimi kukaa kimya siwezi. Hii nyumba ni ya nani? Tumefika usemi kitu. Upo kama bubu tu, niliamua kuzungumza. Muda huo kaka alikuwa akicheka sana walai. Kisha alinisogelea na kunishika kichwa akaanza kupapasa nywele zangu. Yaani ananiona kama kitoto chake vile. Ni nyumba yetu ya kupanga tu, alijibu kaka. He, kaka, usije ukaniambia umepata lijimama linakulea. Oho, kwanza hela ya nyumba nzima umeitoa wapi? Nilimuuliza japo kwa kumtania tania. Unawazaga upuuzi tu, nikupe siri ambayo tulikuwa tunajua mimi na mama tu. Naya mdogo wangu, mimi nafanya kazi TANESCO.
Na sasa ni miezi 4 nimefikisha tangu nianze kufanya kazi hapo. Niliguna maana nilikataa kabisa kumuamini. Mama aliniambia nifanye siri, hata wewe nisikwambie, maana ungeanza kuwatambia wakina Lina. Unajua kabisa ni watu ambao hawatakii mema, alijibu kaka. Walai tena ulifanya vyema kaka, maana mimi fleji langu bovu sana. Mtaa mzima ungejua kuwa kaka yangu ni mfanyakazi tena TANESCO. Nilijibu huku nikicheka. Kamu hia papa, nilimwambia kaka yangu huku nikitanua mikono yangu ili kumkumbatia. Jinga sana wewe, peleka begi zako chumbani kwako, kaka aliniambia huku akinicheka. Kazi kuniita Dauta na utaki kuitwa papa. Shida sio kuitwa papa, shida ni kuambia kamu hia. Unaongea kama na kitoto chako ambacho kinajifunza kutembea. Hapo tukacheka kwa pamoja, kisha kila mtu akaenda chumbani kwake kuweka vitu vyake sawa. Da, nilipenda sana chumba changu. Yaani kaka alishajiandaa kabisa. Nilikuta chumba changu kikiwa na picha zangu na picha ambazo nilipiga na mama yetu aliyejitolea kutulea. Niliziangalia zile picha na kutabasamu. Yaani huyu mama ndio alinionyesha ni jinsi gani upendo wa mama na watoto huwa unafanya kazi. Pumzika kwa amani mama yangu, nilijisemea kimoyomoyo. Siku zilizidi kusonga. Kwa upande wangu, kwa kuwa nilikuwa sipendi shule, kaka yangu akanilipia mafunzo ya saluni, kwani nilikuwa napenda sana urembo. Yaani ni kama walichelewa tu kunipeleka huko. Kipindi hiko niliweka juhudi zangu za hali ya juu, kwani nafanya kitu ambacho nakipenda kwa moyo wote. Siku hiyo nikiwa njiani, mimi na rafiki yangu wa kiume ambaye tulikuwa tunasoma wote, nilishtuka kumuona mama yangu mzazi kabisa aliyenizaa akiwa amechoka sana, na alikuwa amebeba beseni la matunda. Davidi, nafikiri nakuacha, nataka niwahi. Nilimwaga rafiki yangu huyo na kuondoka. Sikutaka hata mama anione au anitambue kuwa ni mimi. Nilifika nyumbani nikiwa kama mtu ambaye nilichanganyikiwa. Nilikuwa nahisi joto la hali ya juu. Nilisogea na kuwasha feni huku nikiweka ile nguvu ya mwisho kabisa. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa najisikia, walai hata feni haikuweza kunisaidia. Nilijikuta nikitokwa na jasho kama maji. Kuna muda nilijishangaa ni hali gani jamani, ni kumuona tu mama yangu au kuna kingine? Nilianza kuishiwa pumzi kabisa, nikaona sasa naya mimi nakufa humu ndani nikiwa mwenyewe. Nilichukua simu yangu na kumpigia kaka yangu ambaye kwa muda huo alikuwa kazini. Nilizungumza kwa shida sana, ambapo kaka yangu hakuweza kunielewa. Nilishindwa kuongea, nikujikuta nikipoteza fahamu nikiwa chumbani kwangu. Nishukuru ile feni, isingekuwa feni naya mimi nahisi ningekufa kabisa. Nilikuja kushtuka nikiwa kwenye chumba cha hospitali na mkono wangu wa kushoto ulikuwa na dripu la maji ambalo lilikuwa likiishia. Kitendo cha kufumbua macho yangu tu, machozi yakawa yananitiririka. Naya, aliniita kaka yangu Nasiri baada ya kuniona nimeamka, lakini pia nilikuwa nalia hata kama kimya kimya hivi. Nini shida Dota, niambie? Kaka yangu aliniuliza. Kabla sijaanza kujieleza, dokta alikuja kumwambia kaka yangu kuwa sihitaji kuzungumza, natakiwa kupata muda mzuri kabisa wa kuzungumza. Msikilizaji, majira ya saa 2 usiku niliweza kuruhusiwa, kwani nilikuwa sawa kabisa. Nilipatiwa baadhi ya dawa ambazo zingeendelea kunisaidia. Kwa kuwa muda ulikuwa umeenda, kaka Nasiri akanunua chakula njiani ili tukifika nyumbani tuweze kula tu. Unaoga ndio ule au? Kaka Nasiri aliniuliza. Unajua nini? Mimi ni mjinga kaka, nilimwambia. Kuna muda utafika nitasema kuwa unaenda kuwa kichaa. Na kuuliza kuhusu kuoga na chakula unaanza kuniletea habari zingine. Mai wangu, nikutafutie mume uolewe sasa, alijibu kaka yangu huku akitabasamu. Kichaa mwenyewe, mimi nikiolewa kwanza tutaenda wote, au mume wangu aje akae na sisi. Mambo ya kutengana na wewe mimi siyawezi. Unataka niende kule nikateseke tu. Jinga wewe, kaoge uje ule hapa, usije ukanifia na asili mimi. Msikilizaji, mimi na kaka yangu kwa kutaniana tu tuko vizuri sana, na hiyo ndio ilizidi kuimarisha upendo wetu kati yetu.
Niliingia chumbani kwangu nikabadili mavazi na kuingia bafuni kwa ajili ya kuoga. Nikiwa bafuni niliwaza sana jinsi ya kumwambia kaka kuwa nimemuona mama yetu. Hapana, siwezi kumwambia, nilijiambia kimoyomoyo. Nilimaliza kuoga na kwenda kula. Muda wa kulala mimi na kaka yangu ni kama tulikuwa tunawindana hivi. Nilikuwa nikimwangalia kaka yangu kwa jicho la wizi, nikitamani kumwambia kuhusu mama. Lakini pia kaka alikuwa akiniangalia akitaka kuniuliza shida nini, ila akikumbuka maneno ya dokta ndo anachoka. Siku iliyofuata nilishindwa kwenda chuoni kwani sikuwa sawa kabisa, na kaka pia aliniambia niweze kupumzika. Nikiwa bize naangalia movie, simu yangu ilita. Hakuwa mwingine bali ni Davidi, kijana ambaye nilikuwa na crush naye na tulikutana kwenye chuo cha urembo. Niliangalia simu kwa muda huku nikijishauri nipokee au nisipokee, mwisho ikakata na kujikuta nikijicheka mwenyewe. Sikukaa hata dakika mbili, simu ikaita tena. Kwa wakati huo sikutaka kusubiri chapu, nikapokea. Hello, nilizungumza baada ya kupokea simu. Uko wapi? Maana nakutafuta chuo kizima sikuoni, alizungumza David ambaye nilimsikia kupitia simu yangu ya mkononi. Acha kabisa mai wangu, naumwa sana. Jana nilitundukiwa dripu la maji maana nilishiwa nguvu, nilijibu mwenyewe kwa kujidekeza. Nakuja kwenu. Naomba itag location ili niweze kurequest. Kwanza nilikata simu chapu. Nilifurahi kujua kuwa anakuja kuniona, lakini nilijiuliza itakuwaje kama kaka atajua kuwa nimeleta mgeni wa kiume nyumbani. Nilichukua simu na kumtumia kaka ujumbe, kuna rafiki yangu anakuja kuniona, lakini pia sikumwambia kuwa ni mgeni wa kiume. Kaka yangu hakuwa na iana, alichofanya ni kukubali tu, huku akiniambia nimwandalie mgeni chakula kama nitakuwa na nguvu. Nilifurahi sana kuona kaka yangu amekubali. Muda huo huo nilimtumia David location ya nyumba ambako hakuchukua muda mrefu akafika. Nilimpokea kwa bashasha sana. Kwa siku hiyo sijui hata nilipatwa na nini. Hata David mwenyewe alishangaa, maana chuoni huwa ni mtu ambaye nilikuwa namkwepa sana. Oh, dada, unataka kupindua dunia au? Maana sio kwa kunikaribisha huku. Unanifanya najiona kama mgeni rasmi, alizungumza David ambaye alikuwa ni kijana mwongeaji sana. Mbwa wewe, kwa hiyo mimi kukukaribisha kama hivyo unajiona mwamba mwenyewe, nilimwambia. Basi bwana. Stori ziliendelea. Siku hiyo mimi na David tuliingia jikoni kwa pamoja, kwani aliomba kunisaidia kupika. Nilitumia muda mzuri sana kumwangalia David ambaye alikuwa bize na mapishi. Tulipika na tukamaliza, walai chakula kilikuwa kitamu sana. Baada ya kula tukabaki kuangalia movie. Huyu ndo kaka yako? David aliniuliza baada ya kuona picha ya kaka yangu ambayo ilikuwa kwenye showcase ya pale sebleni. Ndo yeye, nilijibu. Wow, kumbe ndo mkaka mzuri hivi na mnafanana sana. Ah, shika adabu yako, kunguni wewe. Kakaangu anawezaje kufanana na mimi dada yake jamani? Nilijibu. Ah, uko umetafsiri wewe. Mimi nimesema kile ambacho macho yangu yameona tu. Tukiwa tumekaa, David aliinuka kwenye kochi ambalo alikuwa amekaa na kuja kukaa kwenye kochi ambalo mimi kama na haya nilikuwa nimekaa. Hapo mapigo yangu ya moyo yakaanza kwenda mbio. Yaani huyu kaka bora asingenisogelea tu. Walai nilijikuta nikipata hali ambayo sikuelewa. He, wewe unataka kunikaba au? Nilimuuliza kwa ajili tu ya kujibalaguza. Wewe mbona akili zako haziko vizuri? Yaani nikukabe kisa nini? Alijibu David huku akinyosha mkono wake na kushika shingo yangu. Nilikuwa nataka kujua joto lako la mwili mgonjwa wangu, David aliniambia. Nilibaki nimeganda tu na mshangaa kana kwamba ndo alikuwa mara yangu ya kwanza kumuona, kumbe ni mtu ambaye nimeshamzoea sana tu. Polepole David akafumba macho yake na kuanza kunisogelea mdomoni kwangu. Mimi ni nani nisielewe saini. Nilifumba macho yangu pia, lakini kabla ya chochote akijafanyika tulishtushwa na hodi. Hapo David akarudi kwenye kochi lake na kujifanya kuwa ipo bize na movie ambayo hatukuwa tukielewa inaendeleaje.
Aliinuka na kufungua mlango, kwani kaka Nasri ndiye mtu ambaye alikuwa akigonga. Ulilala au? Maana sio kawaida yako kufunga mlango na ufunguo, alizungumza kaka Nasri. Hapana, naangalia movie, nilifunga tu muda ule ambao nilikuwa jikoni nikipika, nilijibu huku nikisogelea kochi na kukaa. Shikamoo. David alimsalimia kaka yangu kwa wasiwasi sana. Marahaba, karibu, alijibu na kuondoka. Du, nilijikuta nikipata wasiwasi. Kuna namna niliona kuwa kaka hayuko sawa kabisa. Hakuwa amefurahishwa na ujio wa David pale nyumbani. Mimi naondoka, alizungumza David kwa sauti ya chini sana. Una kichaa wewe? Unataka kakangu atuhisi vibaya au? Nilimfokea. David wa watu hakuwa na namna zaidi, aliamua kukaa tu, ingawa hakuwa na amani kama mwanzo. Msikilizaji, na hii ni simulizi fupi ambayo inakwenda kwa jina la Kaka Yangu na Mimi. Mtunzi akiwa ni Patricia Anthony, na hapa ni Simulizi Mix. Karibu na tuendelee. Majira ya saa 1 hivi, David akaaga na kuondoka zake, nikabaki mimi na kaka yangu ambaye nilimwogopa sana kwa muda ule. Nisamee kaka yangu kwa kuwa sikukwambia kuwa ni mgeni wa aina gani. Kaka aliniangalia kwa muda kisha akatabasamu na wala hakutaka kuzungumza kitu. Aliinua laptop yake na kutaka kuondoka chumbani kwake. Sasa mbona usemi kitu? Nilimuuliza kwa wasiwasi. Niseme nini mdogo wangu? Siwezi chukia hata kidogo, kikubwa uwe na furaha tu, iko ndo kitu nataka, alizungumza kaka na kunifanya nijisikie na amani zaidi. Kwa kuwa muda ulienda sana, niliingia chumbani kwangu ambapo sikulala mapema. Nilikuwa bize na chati na David, mkaka ambaye nimetokea kumpenda sana. Wiki nzima iliisha huku mimi na David tukiwa tumeanzisha mahusiano. Mwenyewe David wa watu akikutoa auti ujue ni bichi tu. Leo najisikia kutembea mpaka pale kwenye pweza, nikale bagia na kachori, nilimwambia David. Nilivyochoka na hii jua. Nilitaka tupande bodaboda, lakini kwa kuwa unataka tukatembee mama, wacha nikuskoti au unasemaje? Alijibu Davidi huku akishika mkono wangu. Safari ilianza moja kwa moja mpaka kwenye kachori. Tulifika na kukuta kachori za motomoto, ndo kitu napenda walai. Kwa kipindi hiki usiulize kuhusu pesa, kakaangu alikuwa akinipatia pocket money ya kutosha kabisa. Hakutaka princess wake nipate shida. Nilichukua kibakuli na kuanza kula kachori. David mai wangu alikuwa bize kunirekodi mwenyewe. Kwa hiyo unanirekodi tu, hautakula kachori? Nilimuuliza David. Niache kwanza. Nataka watu waone vile bebi wangu anapenda kula kuliko chochote, alijibu David na kunifanya nicheke sana. Nikiwa bize na bakuli yangu, nilishtushwa na mkono ambao ulinishika bega, lakini pia mtu aliyenishika akaita jina langu, Naya. Niligeuka chapu huku nikitaka kujua ni nani. Uwi, uso kwa uso na mama yangu mzazi. Kwanza nilibaki nikiwa nimeganda, nilitamani hata kutoka nduki hivi, lakini jinsi ambavyo mamangu alionekana, nilijikuta nikimuonea huruma sana. Ukiachana na ulimi, ngozi yake ilionekana kukosa nuru kabisa. Nilitamani kumkumbatia kwa furaha, lakini nilijikaza na kumkwepa kisha nikamuuliza, Wewe nani? Nilimuuliza hivyo ingawa moyo uliniuma sana. Binti yangu, usinifanyie hivyo Naya. Kwani unikumbuki kabisa? Naya, mimi ni mama yako ujue. Kaka yako Nasri yuko wapi? Maneno ya mama yalimfanya David kushtuka sana, ukizingatia niliwahi kumwambia kuwa wazazi wetu wameshafariki. Unamjua huyu? David aliniuliza. Hapana, simjui, nilimjibu nikamshika mkono David kwa mwendo wa haraka tukatoka eneo lile. Naya, nimechoka sasa. Maana unanivuta vuta tu kama guta na hakuna chochote unachoniambia, alifoka David na kujitoa mikononi mwangu. Nitakwambia. Utaniambia nini? Na utaniambia saa ngapi? Yule ni nani na uliniambia mama yako ameshafariki?
Aliuliza David kwa hasira sana. Mimi na David tuliendelea kubishana. Mwisho nilijikuta nikipata hasira aisee. Nilijikuta tu nikipiga kelele. Ndiyo ni yeye mama yangu, lakini namchukia. Muda huo huo nijikuta nikianza kuona giza, na muda huo huo nikaanguka chini kama mzigo. David alichanganyikiwa sana. Haraka haraka akaita bajaji na kuniwaisha hospitali, huku akimpigia simu kaka yangu ambaye alikuja hospitali chafu. Nikiwa naendelea kupatiwa matibabu, David alitumia muda huo huo kumwelezea kaka yangu ni kitu gani ambacho kilitokea. Baada ya masaa matatu hivi, niliamka na kaka yangu aliweza kuelewa ni kwa nini niko na hali kama hiyo. Nasili alinisogelea na kunikumbatia. Naelewa dota, alizungumza kakaangu huku akinipiga piga mgongoni. Kwa nini amerudi tena kwenye maisha yangu? Nililalamika kwa kilio. Tulia basi dota, tulia binti yangu, tulia mama. Kaka yangu alinituliza. Muda huo David alibaki akishangaa, asielewe nini kinaendelea. Yaani kitendo cha wazazi kututoroka kilimfanya kaka yangu awe baba kabla ya umri wake. Maana da. Msikilizaji, niliweza kuruhusiwa na siku hiyo ndo nilijua ni kiasi gani David ananipenda sana. Yaani hakuniacha hata dakika moja. Muda wote alikuwa na mimi huku akisaidizana na kaka Nasri. Kwa hiyo kaka yangu ndo alijua kuwa nimepata mwanaume ambaye anaweza kunijali kama ambavyo yeye anavyonijali. Nasri alitumia muda wake mwingi katika kumuelezea David kuhusu historia yetu ngumu ambayo tuliweza kupitia, na hapo ndipo David alielewa kwa nini nilimkana mwanamke yule. Nafikiri majibu ya kila kitu anayo mama yenu. Mngempatia tu nafasi ya kujieleza, alizungumza David. Yule mwanamke hana cha kujieleza, na hata akiwa nacho sitaki kumuona mbele ya macho yangu, alifoka kaka Nasri. Naweza kuelewa maumivu yenu, lakini yule mwanamke namjua mwaka wa 3 tangu aanze kuishi mitaani kwetu. Nakumbuka maisha yake yalibadilika baada ya kumzika mume wake, alizungumza David akionesha kumfahamu mama yetu. Kwamba baba amefariki? Nilimuuliza. Hata kama nilitokea kuwachukia sana, lakini taarifa ya kifo cha baba yangu kiliniumiza sana. Nilitamani siku moja nikutane na baba yangu nimwambie kuwa ajifunze uwanaume kupitia kaka Nasri. Mpatieni mama yenu chansi ya kujieleza na hata kumuomba msamaha kabla hajaaga dunia. Mama yenu ni mtu ambaye amekuwa akiteseka sana na magonjwa. Tangu nimefahamu mtaani pale, kila mtu amekuwa akiuliza kama mwanamke huyo ana watoto, lakini hakuna mtu aliyejua kuwa ako na watoto wazuri na wakubwa kama ninyi. Kwa kweli kaka yangu ni mtu ambaye kwenye emosheni huwa anaumia sana. Aliposikia kuwa mama anaumwa umwa, hakutaka kusubiri, akaomba apelekwe mama alipo. Nafikiri tutaenda kesho. Sasa hivi ni usiku sana, alizungumza Davidi ambaye siku hiyo aliamua kulala hapo nyumbani. Kwa mara ya kwanza Davidi akalala nyumbani kwetu, lakini pia alilala chumba kimoja na mimi kwa ruhusa ya kaka. Msikilizaji, siku iliyofuata asubuhi na mapema tukafunga safari na kuwahi sehemu ambayo mama alikuwa akiishi. Tulifika na kumkuta akiwa nje anafagia uwanja. Kwanza roho iliniuma sana kumuona mama yangu akiwa anaishi kwenye nyumba ambayo chakavu sana, na ilikuwa na nyavu zile kubwa kubwa. Mama, nilimuita kwa sauti ya upole na yenye maumivu. Nilikumbuka siku ambayo nilimkuna na kujikuta nikiumia sana. Mama alifurahi sana kutuona mimi na kaka yangu tukiwa mbele yake. Hatukuwa na muda wa kupoteza, tulimchukua na kwenda naye nyumbani kwetu. Kwa kuwa ilikuwa ni asubuhi sana, tulimwandalia kifungua kinywa kabambe sana, lakini muda wote huo mama alionekana kuwa akitetemeka sana sana. Alionekana kuwa na uoga juu yetu. Muda wote nilimwangalia mama, ngozi yake ilikosa nuru kabisa. Yaani ukimwangalia unaona kabisa huyu mafuta kwenye mwili wake ni adimu. Mikono yake ilionekana na kusinyaa kwa wakati mmoja, na hii ni kwa sababu ya kazi ngumu alizokuwa akifanya. Baada ya kula na kila kitu, kaka yangu hakuweza kuendelea kuvumilia. Alichofanya ni kumuuliza mama, Kwa nini ulitutoroka? Hapo mama aliangalia chini kwa muda na kufanya machozi yake yatoke machoni pake na kuangukia kwenye mikono yake. Utatuambia au utaendelea kulia tu? Kaka alimfokea mama, maana alikosa uvumilivu kabisa. Sina jibu zaidi ya kusema nisameheni sana watoto wangu. Nisameheni mama yenu. Ujinga na kila kitu kilinitawala kwa wakati ule. Alizungumza mama kisha akafuta machozi yake na kuendelea. Nakumbuka siku hiyo tulikaa na baba yenu na kutafakari maisha ya pale nyumbani. Pasi na kufikiria sana, tukaona tuache na kwenda kutafuta maisha mbali, tukiamini tutarudi tukiwa na pesa na kuwachukua. Lakini haikuwa hivyo. Baada ya mwaka mmoja tulirudi nyumbani, lakini tulikosa taarifa kuhusu ninyi. Tuliwatafuta sana sana, lakini tuliwakosa. Niliomba Mungu anikutanishe nanyi hata siku moja tu ili niwaombe radhi. Mimi na baba yenu tumewakosea sana. Hivi mnajua ni majukumu makubwa kiasi gani mliniachia? Kaka alifoka. Kaka basi. Msikilizaji, kaka alishindwa kuvumilia. Aliinuka kwa hasira huku akilia kama mtoto wa kike vile. Walai nilimonea huruma sana kaka yangu na nikaendelea kumtuliza. Baada ya kila kitu tuliamua kumsamehe mama, kwani tusingeweza kumwacha ateseke, maana maisha yamemnyosha vya kutosha kwa kweli. Tulikaa miezi miwili na mama yetu, lakini kwa kuwa alikuwa ni mgonjwa sana, hakuweza kuishi sana na hatimaye alifariki. Mimi na kaka yangu tukarudi kuwa watoto yatima rasmi, maana wazazi wote wawili walifariki. Katika kuweka juhudi kwenye masomo yangu ya urembo, kaka aliweza kunifungulia saluni kubwa sana ambayo nilishirikiana na David katika kuiendesha, kwani mimi na huyu mkaka tulipendana sana. Nilimpenda mno kaka yangu jamani, sikuacha kumuita dadie. Nilikuwa namuona kama baba yangu na mama yangu kwa wakati mmoja. Msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu fupi itwayo Kaka Yangu na Mimi. Na hapa ni Simulizi Mix.